Guys, karibuni tena katika YouTube channel yangu pendwa ya Rogers Official One. Kama mara yako ya kwanza kutazama video yote kupitia Rogers Official One, basi nakuomba subscribe ili uwe wa kwanza kupata kila video mpya ambayo utakuwa na upload katika YouTube channel yako. Amini YouTube channel yetu. Mada yetu ya leo ni jinsi gani unaweza kupata subscriber 1000 kwa muda mfupi, yani ndani ya mwaka mmoja. Naweza kusema ni ndani muda mfupi kwa subscriber 1000 angalau ndani ya mwaka mmoja kwa wewe ndio unayeanza. Jinsi gani? Sikiliza, hiyo ni tips jinsi gani unaweza kupata subscriber 1000 ndani ya mwaka mmoja kwa mwaka 2025. Hatua ya kwanza ambayo unatakiwa uitumie, cha kwanza kushare YouTube channel yako. Ukifungua YouTube channel yako, sio kila mtu ataijua, kwa sababu unapoanza na sifuri sio rahisi mtu kuifuatilia. So itakuhitaji uishare katika magrupu ya WhatsApp. Najua kwenye simu yako na magrupu ya WhatsApp na ni Facebook, magrupu ya Facebook yale ya sport ya nini, na itadepend una share, itadepend. Yani mfano unaposti mada za urembo na utanashati, si ndio? Basi hata kwenye magrupu yako yafuatilie ile magrupu yanahusu mambo ya urembo na utanashati. Hiyo inaweza kusababisha wewe kupata viewers wengi zaidi wanaotokea viewers wengi, kwa sababu yani wanaoclick yani kuwapata wengi, kwa sababu hata kwenye group lao, yani mfano, nadhani umenielewa, yani peleka kitu husika kwa sehemu husika utapata kitu. Kama unadili na tutorial, basi jiunge magrupu ya tutorial ili kuwapata wale subscriber wao kwenye tutorial. Kama mtu anaangalia tutorial, anapenda tutorial, mfuatiliaji wa tutorial, kama umetoa tutorial nzuri, akiona ataipenda kuliko kushare kitu tofauti, yani group tofauti. Mfano unapost mambo ya urembo afu ukapost ukashare kwenye group labda la mipira, mambo ya mipira, hapo utakuwa umeleta mkanganyiko na utasababisha kufeli kwa YouTube channel yako. Jambo la pili ambayo itakusababisha upate au subscriber wengi au 1000 ndani ya muda mfupi, I mean ndani ya mwaka mmoja, inakupasa uhusishe mitandao mingine. Mitandao mingine kivipi? Mitandao mingine unahusisha kama Facebook kimfano. Kimfano unatumia labda umefungua Tommy channel. Hiyo Tommy tutegemee tukiingia TikTok tukisearch Tommy tukukute, tukiingia nani Facebook, tukiingia Insta, tukiingia Threads tukukute. Tukikukuta, kwa sababu tukiwachukua viewers wa huku wa huku wa huku wa huku, yani post TikTok. TikTok nao ni mtandao unaenda vizuri kwa sasa hivi. Ukihusianisha unaweza ukaipush YouTube yako na ikaenda kukua kwa haraka zaidi kuliko kuenda na YouTube peke yake. Hiyo YouTube peke yake ni ngumu sana, mpaka ukishafikisha angalau ukishafikisha 1000, ukishafikisha 1000 tu pap, subscribe huwaga wanaongezeka wenyewe. Wewe post video zako wanaongezeka wenyewe watatu, wanne, watano, umeamka ameongezeka 10. Ndivyo mimi kwa sasa hivi subscriber kwangu wanaongezeka wenyewe bila hata mambo mengi, yani nikilala nikiamka wanaongezeka, tofauti na mtu anapoanza sifuri inakuwa tofauti kabisa. Jambo la tatu ambalo takiwa ulifanye, jambo la tatu ili kupata subscriber wengi, kupost content zenye quality nzuri. Post content zenye quality nzuri. Hata kama unatumia simu ya kawaida kama mimi ninavyotumia, basi jaribu kuweka more edit, yani zile edit effects zile ambazo hazitaathiri sana video yako, yani kimfano, kwa sababu ushindani wa sasa hivi wa mtandao huu ni mkubwa. Kila mtu ana channel, kila mtu anafanya yani content creator huko mtandaoni. So ushindani uko mkubwa. Unapofanya kitu cha ovyo ovyo, mtu anakuangalia, ana scroll tu, anatoa, ana cancel, anamtafuta mtu mwingine ambaye yuko serious, anamwangalia. Takiwa quality ya video yako, sauti isikike vizuri, yani sauti mtu akisikia aisikie vizuri. Kimfano mimi nipo kwenye MTM. Hii ni MTM kabisa, haina chochote. So ili kuepuka naona kupata ile background ile soma korokoro anaonekana na kuwa haileti picha nzuri, lakini hata kama vitu vikionekana viwe katika hali ya mpangilio, itakuwa vizuri na kumshawishi mtu kuendelea kutizama. Lakini nyingine naweza nikaongezea hapo ni kunini nyingine hapo naweza kuongezea ni kutumia back voice ambazo hazina Hazina copyright, nasema hazina copyright strike. Kuna jamaa maarufu sana ambao tunatumia sana, wengi ma YouTuber wengi tunatumia sana sound zake. Wewe nenda YouTube andika no copyright strike NCS. Jamaa anaitwa hivyo YouTube channel yake, utakutana na audio nyingi sana. Kwa hiyo uta download zile video kwa kawaida, afu utaziconvert ili uchukue ile audio utaitumia kama back voice katika video zako. Kwa sababu ukitumia back voice ambayo na ile back voice unaichagua ambayo itakuwa unique ambayo utakuwa unaitumia katika YouTube channel yako. Lakini jambo jingine ninachokukumbusha ili kupata subscriber wengi, epuka copyright strike. Copyright strike vipi? Kukopi kile kitu cha mtu original kama kilivyo, yani unachukua nyimbo, mfano Diamond kaachia nyimbo, unaichukua ile nyimbo kama ilivyo, alafu unaipost, da itakukosti sana, kwa sababu utapata copyright strike. Mwisho wa siku umehangaika, afu YouTube itafungiwa, utakuwa hujapata kitu, au utapewa warning. Na ukishapewa warning YouTube, ni warning ya copyright strike inachukua miezi 3. Hasa miezi 3, imagine, na warning zikizidi 3, automatic YouTube yako ina block, inafungiwa, inakuwa permanent ban, hautaweza kuitumia tena, inafungiwa automatic. So epuka copyright strike, tumia content, tengeneza content yako mwenyewe, tengeneza upekee, zingatia rangi, rangi hivyo. Kwa sababu gani? Watu wanapenda, sikufichi, watu wanapenda. Yaani ongea kitu ambacho mtu atakielewa akiangalia. Watu wanapenda kwa sababu sisi ndo wale wale. Ndo wale wale kivipi? Kimfano mimi nimewafanya, kuna watu nilikuwa naangalia wakina Veni, wakina nani, nao wajua kwa haraka. Kila wengi video nyingi nimewaangalia, yani watu wengi wa Tanzania, wasiokuwa wa Tanzania, mpaka tunakuwa stable, nimeangalia video nyingi sana. Kwa mnakuta maelezo ndo yale yale. So vizuri kushare na wewe ambao unatamani kufanikiwa kwenye YouTube channel yako. Kweli YouTube channel wanalipa. Lakini pia labda nikiongezea kwa kuongezea, naona unaweza ukashare na marafiki zako, marafiki zako kama wanao appreciate unachokifanya, unashare nao, jamani mimi nafanya kitu fulani hiki na hiki. Amini kama rafiki kweli anahitaji, rafiki yako kweli anahitaji, atakupa support, kwa sababu ukisubscribe hai affect chochote. Akiangalia video mbili tatu hai affect chochote. Akisubscribe ndo kabisa hai affect. Yaani imagine mtu akisubscribe tu hai affect chochote, au akilike tu hai affect chochote. Kwa hiyo ongea nao na marafiki zako vizuri, ili wawe watu wa kwanza kukupa support. Kukupa support. Nadhani ni hivyo, ukivizingatia vizuri kwa yakini kama kawaida. Awali ya yote vyote nilivyovielezea, lakini Mungu kipaumbele. Lazima Mungu, tegemee Mungu, kwa sababu Mungu kwa nini? Kwa busara yake kwa sababu Mungu humpa yule anayemtaka. Ukimuomba yeye, ukimtegemea yeye, kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana. Yaani hakuna kitu duniani mwanadamu mwenzako anaweza kukifanya afu ushindwe. Mwanadamu mwenzako anaweza kukifanya kwa kitu, basi na wewe utaweza kukifanya kwa asilimia zote. So kama umeipenda video hii, na kuomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Ukicomment utakuwa umenipa mimi support na umenipa nguvu kubwa sana. Comment. Utakuwa umenipa nguvu kubwa sana kutengeneza video nyingine nzuri katika YouTube channel yetu. Ili kuendelea kuzalisha kile kilicho bora zaidi. Naomba nikutakie siku njema. Uwe na siku njema, bye bye.